Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika iman, ndugu zanguni watazamaji wa videos za Al-Yateem Project Group, ni Al-Yateem Project Group kwa mara nyingine katika ziara zetu na harakati zetu za kuzuru jamii katika vijiji mbalimbali. Kwa taufiki ya Mungu leo tukiwa tumebahatika kufika katika kijiji cha Miyuni, eneo bunge la Rabai, kuja kuwatabarukia na wao amana ya buza moja la maji hili mnaloliona nyuma yetu, ndugu zanguni, ili watu hawa, jamii hii, binadamu hawa, Waislamu hawa, ndugu zetu, na wao hata kama hawawezi kukata kabisa kiu yao, lakini waweze kutabaruku maji fresh. Ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni watazamaji wa video hii, ni Al-Yateem Project Group ikimwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Obo. Mungu amhifadhi, Mungu ampe kila la kheri, Mungu ampe thabati katika dini. Tukiwa tumekuja kuleta amana ya gari hili la maji lililodhaminiwa na family kutoka UK. Ndugu zanguni, family kutoka UK mlioweza kuwa ndio sababu ya binadamu hawa kunywa maji fresh leo, Allah subhanahu wa ta'ala awekee kwenye mizani ya hasanati yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ifanye ndio sababu ya ufunguzi wa mambo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ifanye ndio kifutio cha madhambi yenu, sadaka yenu kama hii. Ndugu zanguni, tusimameni na jamii hasa ya vijijini. Hali ni ngumu, hali ni ngumu ndugu zanguni, na sidhani kama yahitaji kuelezwa zaidi, kwani nyote mwajionea katika video hii. Mpaka hapa mimi nitamkaribisha dada yangu atupatie kalimatu shukr.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twashukuru kwa siku ya leo kutuletea maji. Tunaomba, tunashukuru sana huyo mwenye maji aendelee kutuletea maji. Kwa hiyo tuna miaka kama 10 hapa Miyuni hatujajua maji ya mfereji. Shida nyingine, chakula tuko shida, tupata shida. Hatupati chakula, ukila jioni mpaka kesho tena saa 3 tena. Kwa hiyo sisi tunamshukuru katika haya maji, huyo aliyotuletea maji, Mungu ambariki, aendelee kutuletea msaada. Inshallah tumuombea.
Ni shukrani na kilio kutoka kwa dada yetu. Nafikiri nyote mmekisikia. Tusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie Yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa.